La msingi la kufanya leo lifanye leo, usisubirie kesho. Kama unataka kuwa bora, anza sasa hivi. Determine, amua, mimi ni Mkristo kweli kweli. Finish. Don't be selfish when you are behaving. Save yourself, be serious. Ipo tu siku ambayo itakulazimu kutoka kwenye kitu ambacho sio, ukatakiwa ufanye kile kitu ambacho ndio. Amen. Kwa hiyo usijicheleweshe, usifanye ile process ikawa ndefu zaidi, kwa sababu usipoifanya leo, ipo siku utafanya tu. Maanake nini? Hata kama uombi leo, lakini sasa ni afadhali uombe mapema kuliko uombe wakati vitu tayari vimeshakuwa vingi. Have this tendency and behavior of learning more than condemning. Learn some of the things. Vitu vingi sana tuliwaona vinawapata watu wengine and we thought, tukawaza tu kwamba we are too special. Amefilisika, yuko serious na biashara, ameachika, jui kuna namna ya kumpeti bebi akatulia. Linda sana moyo wako, maana ndiko zitokazo chemchemi za uzima. Kwa hiyo biashara yako inaendeleaje? Ni moyo wako unaendeleaje? Watoto wako wanaendeleaje nyumbani? Moyo wako kwanza unaendeleaje? A happy mom, a happy home, a happy business, a happy husband. Kwa zile chemchem zikitibuliwa zinapeleka uzima kila mahali. Ulinzi wa moyo wako ni jambo lako wewe mwenyewe binafsi. Linda sana moyo wako. How? Ni taarifa tu, nani anakwambia nini saa ngapi, access gani umempa nani ili akwambie nini. Huwezi ukasema mimi nahusiana na mtu fulani au mimi mtu fulani nipo naye kwenye mahusiano kama katikati yenu nyie hakuna mawasiliano. Huwezi kusema huyu Mungu mimi ni Mungu wangu, huwa ananisaidia, ni mtu wangu, wakati hamuwasiliani. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, na kila amwendee Mungu ni lazima aamini ya kwamba yupo na ya kwamba yeye Mungu huwapa thawabu wale watu wanaomwendea. Mungu unamwendea kwa njia moja tu, prayers. Maanake mtu anayeomba ni tofauti sana na mtu ambaye haombi. Kuomba ni kazi sana, ni moja kati ya kazi nzito sana, to the level cannot afford to have wrong prayer point.